Kwa Bwana. Buguruni msiende kukaa. Ni wengi hapo tumekuona Bwana. Alafu tucheze pamoja nao jamani. Mnajua hawa watu wamemuona Bwana kweli kweli. Wakati tuko kwenye ibada ya shukurani ndio siku mwenyekiti wao alifariki wa WWK. Lakini jembe la Bwana makamu kaendelea kusimama kukivusha chombo. Wamemuona Bwana. Jamani, tucheze pamoja nao. Wangekuwa wengine mwenyekiti ameondoka, chama kimelala. Lakini wamemuona Bwana. Makamu mwenyekiti songa mbele. Wamama wa Buguruni songeni mbele. Yesu yupo enzini. Anapoondoka Musa, Joshua anashika usukani, anahakikisha wanafika nchi ya ahadi. Haleluya! Lazima kieleweke huu mwaka. Mwambie mwenzio huu mwaka ni mwaka wa kazi. Tunafanya kazi kama timu. Jamani, mwenyekiti akiwa na maono ashirikishe makamu, ashirikishe katibu, ashirikishe mtunza hazina, tufanye kwa pamoja. Hakuna wa Kefa, hakuna wa Paulo, wote ni wa Yesu. Mwambie mwenzio hatutagombaniana fito. Tunajenga nyumba moja. Lazima tuhakikishe Yesu anashinda. Amina. Tunataka tucheze nao jamani, hata kamziki. Tufurahie pamoja nao kwamba tumemuona Yesu. Jamani, njoo tuserebuke pamoja nao. Haleluya!
Kutana na magumu, hey. Tulipokosa fedha, ugumu wa maisha, tulikuwa na Mungu wetu. Haukutuacha Bwana, ulikuwa na sisi siku zote za maisha yetu Bwana. Tumekuona Bwana katika maisha yetu, ndio maana
Wakina mama, vigelegele, vigelegele.
Uwepo wa Bwana. Tumsikilize. Haya, mwimbaji anasema tuendelee kusimama. Na tujipe mazoezi jamani. Mnajua mbinguni kazi ni moja, ni kusimama, kusujudu, kuvua taji, kusema wewe ni Bwana. Sasa ukianza kukaa sasa hivi zoezi litakushinda. Si mnaelewa? Kwa hiyo ni bora uanze mazoezi mapema ya kusujudu. Mbombo jilipo.
Amen. Tunamwambia Mungu asifiwe. Amen. Matendo yake yanatisha kama nini. Fadhili zake ni nyingi mno. Tunakosa maneno mazuri ya kusema, tunasema tu asifiwe. Amen. Matendo yako ya ajabu yanatisha kama nini. Wema wako wa ajabu Bwana hauelezeki. Hapo hapo fundi mitambo. Nizani kuona Wanyakyusa. Natamani kuona watu wenye vitambaa wanamsifu Mungu wao. Hatuna ajenda nyingine. Tunaposafiri hapa duniani hatutaacha kumsifu. Wapi vigelegele kwa mwanaume Yesu? Ajenda yetu ni kumsifu mpaka kieleweke. Sifiwe Mungu, sifiwe. Ah!
Mungu wangu usifiwe.
Wewe Mungu sifiwe. Sifiwe Mungu. Mungu sifiwe. Mungu sifiwe. Mungu sifiwe. Haleluya. Sifiwe Mungu, sifiwe. Mungu wangu sifiwe. Wewe Mungu sifiwe. Mungu wangu, Mungu sifiwe. Mungu sifiwe. Mungu sifiwe. Haleluya. Aha. Yesu unastahili sifa za mioyo yetu. Tumekuchagua wewe na tuko tayari kwenda na wewe.
Tupigwe kyala, tupigwe kwa maka utupigwe.
Kwa Yesu. Kwa mawingu tupigwe, kwa wakisa tupigwe, maana vyale tupigwe, malungano tupigwe, kwa mpoki utupigwe, kwa maka kyale tupigwe, utupigwe kyala wa mponjoli, kuhumurusa wawinde. Aha. Unastahili sifa Yesu, unastahili peke yako. Matendo yako ya ajabu yanatisha kama nini. Wema